Kuna wakati na kuangalia uko katika magumu, kuna wakati na kuangalia uko katika shida. Ukitazama watoto wanakuangalia uniform zimeisha, ukitazama watoto wanakulilia ada haipo, ukitazama watoto wanakulilia, wanakuangalia chakula hauna ndani, lakini msaada leo nani? Yesu. Lakini wakati mwingine hata Yesu mwingine mwenyewe hauna. Sauti inakuja na kubembeleza, unaangalia simu yako unakuta message, Freemason hakuna kafara. Wewe nao unakubali, unakimbia kwa sababu una shida, kwa sababu unalia, kwa sababu watoto hawana ada, kwa sababu watoto hawana chakula, unakimbia, unakimbilia nao. Lakini nikwambie, ile sauti iliyembembeleza Adamu na Hawa ikaleta chanzo cha dhambi. Hata hiyo message inayoingia inaleta chanzo cha dhambi. Sikiliza, unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha vitu. Unajua katika kitabu hiki Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Zaburi 24 ya kwamba dunia na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Haijalishi ni hilo gari linapita na hiyo ni mali ya Bwana. Haijalishi ni nguo ulizovaa ni mali ya Bwana, yani umeazimwa. Haijalishi umefunga kitambaa ni mali ya Bwana. Haijalishi nimevaa saa hii ni mali ya Bwana. Biblia inaniambia vyote vijazavyo nchi vyote ni mali ya Bwana. Hakuna chochote ambacho ni cha kwako, vyote ni mali ya Bwana. Hata Freemason wanaringia tu, lakini vile ni mali ya Bwana. Mungu anawasubirisha. Wakati mwingine Mungu ameweka njia, anakwambia nimeweka nuru na giza, sasa ni wewe kuchagua. Na ndio maana watu wanakimbilia Freemason wakijua zile ni pesa zao, lakini wasitambue zile ni pesa za Mungu. Wengine wanapeleka pesa zao kwenda kununua uchawi kwa ajili ya kumloga mtu, lakini hawajui hata zile pesa ni mali ya Bwana. Hakuna mchawi anayemzidi mchawi Yesu. Haleluya. Hayupo, hayupo. Yaani yule ambaye anaweza akasimama akasema mimi nina uchawi kiasi kwamba mimi ninaweza nikaroga dunia nzima, hayupo. Ila Yesu Kristo ndiye mchawi wa wachawi. Na ndio maana ukiwa na jina Yesu unaweza ukafanya vitu vyovyote. Sikiliza, unajua wachawi wengine wamekufanya wewe kuwa godoro. Yaani wakati wengine wamelala, yeye anaacha godoro lake lili kuisha na kuja kukulalia wewe. Yaani wako kwenye vikao wameshindwa kuchukua hata vigoda, wanakuchukua ndio wanaenda kukukalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huna Yesu. Lakini ukimpokea Yesu Kristo leo, ninakwambia lazima utakuwa huru. Ukimpokea Yesu Kristo leo, lazima utakuwa na nguvu. Hakuna nguvu yoyote itakayokusumbua kwa sababu iko nguvu ya Yesu ndani yako. Nguvu ya Yesu ndio inaweza kufanya kila kitu. Wokovu katika Yesu Kristo. Sikiliza, baba mmoja alihangaika, hakuwa na Yesu ndani yake, akateseka. Alikuwa na mke pamoja na mtoto mmoja. Sasa akaona kwamba watu wenye magari, wenye fedha, ambao wanaweza wakatembea kila mahali, wana majumba ya kifahari, lakini hawana Yesu. Unajua unaweza ukawa na jumba la kifahari lakini hauna Yesu, ni sawa na bure. Kwa sababu mwisho wako utakuwa na jumba la kifahari, lakini mwisho tutakutupa wapi? Tena wakati mwingine hatutalijengea. Zile pesa ulizoziacha tutaenda kuzila. Haleluya. Ndivyo uhalisia ulivyo. Wewe tutalia tu, mimi nitalia, nitafanyaje? Ameondoka jamani. Lakini hapo baada ya masaa kadhaa tumemaliza kukuweka tu, mimi naenda kuenjoy, naenda kutafuta ile kadi yako ya benki. Ndio maisha yalivyo. Huo ndio uhalisia. Hata kama utatengeneza kitanda kiasi gani, lakini kuna kitanda kimoja tu cha mwisho. Maana yake sasa, hata kama utatengeneza yote ulimwenguni, lakini ukawa na Yesu ndani yako, wewe tunasema ya kwamba wewe kifo kwako inakuwa ni faida, kwa sababu tutauzika mwili, lakini roho yako itaenda juu mbinguni. Ndio ufahari wa kwenda mbinguni. Hatuna ufahari mwingine tofauti na ufahari huo, haupo. Baba mmoja kahangaika, akaangalia watu wana magari, wanazungukwa ndani ya watu wana kila aina kitu, lakini yeye hana kitu. Akasema nifanyeje? Akaamua kwenda Freemason. Huyo mtu alipoenda, maskini ya Mungu, sikiliza nikwambie, tunaweza tukakuona una furaha ndani, tunakuangalia una enjoy, yani umevaa vizuri, lakini kumbe ukiingia ndani, wewe masharti yako unalala ndani ya jeneza. Masharti yako mtu analala akiwa chini ya uvungu, yani halali kitandani, ni masharti, lakini ana pesa. Heshima ya duniani sio ya muhimu, ila heshima ya mbinguni ndio ya muhimu. Haleluya. Ndio maana tunakwambia wokovu katika Kristo. Tunakwambia wokovu katika Kristo, maana yake ukipokea Yesu Kristo fahari yako ni mbinguni, sio ulimwenguni.
Mbinguni tunapita, makazi yetu makuu ni mbinguni. Yule baba maskini ya Mungu akaenda, amepata fedha sawa, lakini umefika muda kidogo akamwambia, unafikiri tumekupa bure? Sasa ni wakati wewe kutupatia. Akaanza kujiuliza shida nini? Akamwambia mtoe mama yako. Hebu fikiria, miezi 9 tumboni amekubeba. Mwingine wakati mwingine amebeba na kuni, wakati mwingine amekubeba na wewe miezi 9 anakaribia kujifungua, lakini baadaye anaambiwa kamtoe mama yako. Sikiliza, hakuna raha ya dhambi, hakuna raha ya dhambi, hakuna raha ya uzinzi, hakuna raha ya uchawi, wala hakuna raha yoyote ile. Na ndio maana unatoa pesa zako, badala ya kwenda kula hata kuku naenda kununua uchawi. Hakuna raha ndani ya uchawi, na mwisho wako tu ni kuzimu. Roho yako ndio maana Mungu anaitaka leo, haijalishi uko wapi, Mungu anaitaka roho yako leo. Uko unaisikiliza sauti hii, lakini Roho Mtakatifu anakuambia, anakukumbusha ya kwamba kuna kitu unatakiwa utengeneze.